Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Bwana Mohamed Aboud amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itawachukulia hatua kali za kisheria pamoja na kuwafukuza kazi watumishi wote watakaojihusisha na vitendo vya kuwadhalilisha watu wenye ulemavu na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano ikiwemo kutoa ushahidi dhidi ya watu wanaofanya vitendo hivyo. Huyo hapo Muniri Zakaria, yeye anatupasha zaidi.
Tena wengine wanakuwa viongozi wa dini au walimu madrasa au walimu wa skuli, wanafanya matendo haya. Tukimgundua tunamshtaki na kumfukuza kazi pale alipo.
Waziri Mohamed Aboud ametoa tamko hilo alipokuwa akiwahutubia wananchi wakati wa maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu ambayo kitaifa yamefanyika wilayani Micheweni, kisiwani Pemba. Waziri Aboud amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea na juhudi mbalimbali za kuwasaidia watu wenye ulemavu kwa njia tofauti ili waweze kukabiliana na hali ya umaskini inayowakabili.
Unyanyasaji na udhalilishaji wa aina yote hauruhusiwi katika nchi. Nataka niseme yeyote yule, bila kujali ana dhamana gani au ni kiongozi gani katika jamii, tutamshughulikia ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Tabia hii mbaya inayofanywa na baadhi yetu, tena wengine wanakuwa viongozi wa dini au walimu madrasa au walimu wa skuli, wanafanya matendo haya.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya watu wenye ulemavu Bibi Abeda Rashid Abdallah amesema bado kuna changamoto nyingi zinazowakabili watu wenye ulemavu na kusisitiza umuhimu wa kuwepo kwa mazingira rafiki yatakayowasaidia watu wenye ulemavu kupata haki zao za msingi kama wanavyopata wananchi wengine.
Changamoto mojawapo ni utumiaji wa majengo. Majengo mengi hayako rafiki, kwa hiyo inakuwa kupata huduma mbalimbali watu wenye ulemavu inakuwa ni vigumu. Lakini kuna masuala ya udhalilishaji, udhalilishwaji kwa kuitwa majina mabaya, udhalilishwaji kwa masuala ya kubakwa. Hata hizi kesi zinapokwenda mbele, watu wenye ulemavu inakuwa ni ngumu kwa kweli kupata zile haki zao.
Maadhimisho hayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, wakuu wa wilaya za Chake Chake, Wete, Mkoani na Micheweni pamoja na watendaji wengine wa serikali. Muniru Zakaria, Channel 10, Pemba.